Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kudhibiti matumizi mabaya ya huduma za mawasiliano nchini, ambapo baadhi ya hatua zilizochukuliwa kama zilivyotajwa hapa ni pamoja na utungwaji wa sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015, sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015, marekebisho ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta yaliyohusu utungwaji wa kanuni za usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole. Lakini hatua zingine ni pamoja na uundaji wa mkakati wa taifa wa usalama wa mtandao, uanzishwaji wa vitengo maalum vya kusimamia usalama wa mtandao na uundwaji wa kamati ya kitaifa kama alivyosema Katibu Mkuu ya kusimamia utatuzi wa matumizi mabaya ya huduma za bidhaa za mawasiliano. Aidha, mtakumbuka mwezi wa 11 mwaka huu bunge letu limepitisha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kuhakikisha taarifa zinalindwa, swala ambalo ni muhimu sana kwa kuwa matumizi ya TEHAMA yameongezeka kwa kasi kubwa hapa nchini. Kazi moja unaposhughulikia mambo haya, unatunga sheria upande mmoja, lakini lazima uwawezeshe wanaosimamia sheria hizo zitekelezeke. Hili ni la muhimu sana. Mnaweza mkatunga sheria, kama wasimamizi hawana uwezo wa kuzisimamia kunakuwa na shida. Sasa pande zote mbili tunaenda nazo. Tumezitunga sheria na ni sheria nzuri. Sasa tunakwenda upande wa pili wa kuwawezesha wanaozisimamia sheria ili zitekelezeke. Rais alituagiza hapa na nimefurahi IGP na ofisi ya mashtaka wametafsiri ili tendo la leo zaidi ya kuwa ni usalama mtandaoni, ni pamoja na kurahisisha utoaji wa haki. Maana haki ni pamoja na kuifuatilia haki yako kwa urahisi, kwamba kama nitaweza kuripoti tatizo nikiwa nyumbani kwangu badala ya kwenda kituo cha polisi, imerahisisha kufikisha tatizo langu polisi au mahali sahihi kwa wakati mwafaka. Lakini pia itarahisisha ufuatiliaji kama walivyosema. Hili jambo kubwa sana, na ni kuahidi IGP na ofisi ya mashtaka, wizara yangu iko tayari kuendelea kuongeza nguvu katika kuleta vifaa vya kisasa vitakavyokidhi mahitaji, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais. Ameagiza kupitia TEHAMA tuwezeshe upatikanaji wa haki kwa urahisi na kwa wakati, na sisi tuko tayari kwa ajili hiyo, na niwahakikishieni hatuwezi kushindwa. Hebu tuone namna tuyakusanye mahitaji yote kwa pamoja. Sasa yaleteni, pamoja na kumsumbua katibu mkuu. Katibu mkuu naye na mimi namfungulia mlango apande kwangu. Siwezi kushindwa kupata mahitaji kwa sababu haki ni msingi wa mafanikio ya taifa letu. Tukiboresha upatikanaji wa haki, bila shaka taifa letu litanawiri zaidi na litastawi zaidi, na maendeleo tutaendelea kuyaona. Wizara imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa kuratibu mafunzo ya moduli iliyotengenezwa, ambapo mafunzo kwa waendesha mashtaka na mawakili 470 kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wanaohusika na matumizi ya moduli tajwa yalifanyika mwezi Machi hadi Aprili mwaka huu 2022. Jitihada zinaendelea ili kuhakikisha kuwa watumishi wa Jeshi la Polisi na TCRA wanafanyiwa pia mafunzo ya matumizi ya mfumo huo ili uweze kutumika kwa ufanisi na maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, kati ya mwezi Februari hadi Aprili mwaka 2022, Wizara iliratibu mafunzo ya upelelezi wa makosa ya kimtandao kwa maafisa wa polisi 283 wanaojumuisha wakuu wa upelelezi wa mikoa, yani RCOs wote nchini, askari wanaohusika na upelelezi na watendaji wa vitengo vya makosa ya mtandao, yani Cyber Crime Unit, chini ya Jeshi la Polisi. Lengo la jitihada hizi ni kujenga uwezo wa Jeshi la Polisi kukabiliana na uhalifu wa kimtandao. Licha ya mafunzo, ilibainika kuwa kuna uhaba wa vifaa kuwezesha mfumo husika kutumika. Hivyo wizara imefanya jitihada za kupata vifaa husika ambavyo nitavigawa muda mfupi ujao kwa Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Aidha, kwa upande wa Jeshi la Polisi mtapokea kompyuta, yani desktop 170, kompyuta mpakato laptop 10 na modem za TTCL 170. Kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mtapokea kompyuta mpakato laptop 180, skana 45, modem za TTCL 30 na nimehakikishiwa na wataalamu kuwa vifaa vyote hivi vipo katika viwango vizuri vya ubora na vitafaa kwa ajili ya madhumuni ya wahusika. Na hapa niagize wizara kupitia katibu mkuu tuwasaidie. Vifaa hivi ni vya kisasa, lakini hapa na pale vinaweza kuwa na mushkeli wa hapa na pale wakati wa kutumia. Tufanye backup. Sitafurahi kuenda mahali unakuta kifaa kimekaa mwezi mzima eti unaambiwa kimekoroga hakifanyi kazi, halafu wizara nzima ya TEHAMA ipo. Hatutapaswa kuwepo. Vizuri tuwasaidie pamoja na utaalamu walionao, lakini IGP na wenzako mkiona shida ripotini ofisini kwetu. Watu wetu, wataalamu wetu wapo, waje kusaidia. Tuone namna ambavyo tunashirikiana, tuone sisi tunajenga nyumba moja. Hatuna sababu ya kutegeana. Unapita mahali unakuta kuna kifaa kifanyi kazi, ukiuliza unaambiwa unajua kuna mlolongo mrefu. Punguzeni urasimu kwenye kushughulikia vifaa hivi.